Kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa mmoja ambaye ananifuatilia wakati huu, namleta mbele zako kutoka kwenye maombi haya, kutoka kwenye mlima huu wa maombi. Naomba kwa ajili ya mtu mmoja ambaye yupo ananifuata, lakini kuna mambo yamekuwa magumu kwenye maisha yake, namtamkia ufungulivu sahihi. Mahali popote ulipo, kuna matatizo na kusumbua, kuna vifungo vimeambatana na wewe, kuna vifungo vya mapepo, kuna vifungo vya mashambulizi vinakusumbua mahali popote ulipo, na kutamkia uzima, na kutamkia uponyaji, na kutenga na vifungo hivyo, na kutenga na mateso hayo. Natamka ufungulivu hapo ulipo, natamka uponyaji hapo ulipo, natamka ufungulivu hapo ulipo. Kila kifungo cha nguvu za giza, kila ataki yote ambayo imekuvamia, kila mashambulizi ya nguvu za giza yaliyokuvamia, naamuru akuachie kwa jina la Yesu. Navunja mashambulizi yote, navunja mateso yote, navunja vikwazo vyote, navunja uzito wote ambao umekukamata katika jina la Yesu. Na uharibu kwa jina la Yesu, na ubomoa kwa jina la Yesu, na uangusha kwa jina la Yesu. Kila uzito uliounganishwa na wewe na usambaratisha katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu. Hicho kifungo cha nguvu za giza, hicho kifungo cha kipepo, hayo maagano ya kipepo yanayokufuatilia, yanayofuatilia maisha yako, yanayofuatilia familia yako, kila visasi, kila malipizi na yapindua na kuyaondoa katika jina la Yesu. Mtesi yoyote yule ambaye anakuinukia, yoyote ambaye amesimama kinyume na wewe ili kurudisha nyuma kwa mashambulizi yote yale, nasambaratisha hayo mashambulizi, tunayang'oa, ninayaharibu kwa jina la Yesu. Natuma moto hapo ulipo, moto ulao uharibu kila nguvu za giza, uharibu kila mateso, uharibu kila uchawi, uharibu kila maroho ya uharibifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kutamkia ufungulivu, na kutamkia uponyaji, na kutamkia ufungulivu. Vifungo vyote na vikuachie kwa jina la Yesu, na kufungua mahali popote ulipo, na kutamkia ufungulivu kwa jina la Yesu. Natuma moto kutoka mlimani, natuma moto kwa jina la Yesu, natuma moto wa malaika, natuma moto wa Yesu, natuma moto wa Yesu ushuke hapo ulipo, uteketeze kila kazi za giza, uteketeze kila kazi za uharibifu zinazokuinukia, nazivunja vunja, naziponda ponda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na achilia ufungulivu, pokea ufungulivu hapo ulipo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, na kutamkia neema ya ufungulivu iwe kwako kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Ingia kwenye maombi pamoja nami sasa, unaendelea kunifuatilia wakati huu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja kwenye maombi ya kuwaondoa maadui waliokaa kwenye nafasi zetu. Kila adui ambaye amekaa kwenye nafasi yako, ni wakati huu unaingia kwenye maombi na muondosha huyo adui ambaye amekaa kwenye nafasi yako. Haijalishi ni nani amekaa kwenye nafasi yako, haijalishi amekaa mahali penye ndoa yako, mahali penye kazi yako, mahali penye uchumi wako, nami namuondoa huyo adui, huyo mtesi aliyekaa mahali pako, aondoke kwa jina la Yesu. Tunapindua hicho kiti alichokaa huyo mtesi, alichokaa huyo mtawala, yeyote ambaye amekaa mahali ili aweze kukutesa, ili aweze kukuumiza, nami natamka kwa jina la Yesu, huyo mtesi tunamwangusha. Toka, toka huyo mtesi, tunaangusha utawala wako, tunaangusha utawala wako, naangusha utawala wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyo mtesi ambaye amekuinukia, huyo mtesi ambaye anakufuatilia, huyo mtesi anayefuatilia njia zako, Mungu ashughulike naye, tunamwangusha sasa, iwe ni ofisini, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kazi, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye uchumi wako, iwe kwenye kilimo chako, iwe kwenye familia. Kama kuna mtesi yoyote amekaa mahali pako, amekaa mahali kwa kutesa, kwa nafasi yake amekuwa kutesa, Baba, kwa jina la Yesu tunamuondoa huyo mtesi, namuondoa huyo mtesi aliyekaa mahali petu, aliyekaa mahali petu, mahali pa utawala wetu, mahali pa nafasi yetu. Yeyote aliyekaa kwenye nafasi yako na amuru sasa aondoke. Yeyote aliyekaa kwenye kiti chako na amuru sasa aondoshwe kwa jina la Yesu. Namuondosha kwa jina la Yesu, namuondosha kwa jina la Yesu, namuondosha. Natuma moto kutoka kwenye mlima huu, natuma moto kutoka kwenye mlima huu. Huyo yeyote aliyekaa mahali pako, aliyekaa sehemu yako, aondoke sasa, aondoke sasa, aondoke sasa. Ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Navunja na kuharibu na kubatilisha. Toka wewe mtesi, toka wewe mtesi uliyekaa kwenye kiti hicho, uliyekaa kwenye utawala huo. Tunavunja makazi yako, tunavunja nyumba yako, tunavunja utawala wako, tunaondosha kila ulipokaa kwa jina la Yesu. Nasambaratisha huyo mtesi wako anayekutesa, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Huyo mtesi akuachie sasa, akuachie sasa, akuachie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kufungua hapo ulipo na kutamkia ufungulivu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kutawale, mkono wa Bwana uwe pamoja nawe na kuombea ufungulivu katika jina la Yesu, amen.